Wapendwa wana UKWAKATA, Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ninamshukuru Mungu kwa uwepo wenu kama wana utume wa kwaya ndani ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Tunafurahi kwamba mnamtukuza Mungu kwa nyimbo zenu, mnakoleza ibada na maadhimisho ya kiliturujia kwa nyimbo zenu. Lakini naomba niwaalike, namba moja, kumbukeni fundisho alilotuachia Mtakatifu Agustino wa Hippo. Alisema anayeimba vizuri anasali mara mbili. Narudia tena, anayeimba vizuri anasali mara ngapi? Je, wewe mwana UKWAKATA unaimba vizuri? Pole pole. Unaimba vizuri kutoka wapi? Kutoka moyoni. Je, ni wote mnaimba vizuri kutoka moyoni au hapa na pale mna mahangaiko vyenu? Hamna mahangaiko eh? Yapo eh? Kuna mahangaiko mara nyingine kati yenu wenyewe. Mna mahangaiko kati yenu na wanakwaya wa parokia jirani au hata parokia hiyo hiyo. Unaweza kukuta mko kwaya tatu, ya Mtakatifu Cecilia, ya Mtakatifu Paulo, ya Mtakatifu Kizito na kadhalika, alafu mkawa hampikiki pamoja, mkawa kama mko dini mbili tofauti. Sasa huo ni ugonjwa, huo ni ugonjwa. Msiuendekeze, msiushabikie, ukabilini ugonjwa huo kama upo, na tafuteni kuuondolea mbali, kusudi mnaposali na kuimba kutoka moyoni, sala yenu kweli mpendeze Mungu. Na sala inayompendeza Mungu ni sala inayogubikwa na upendo, ni sala inayogubikwa na huruma, ni sala inayogubikwa na ukweli, ni sala inayogubikwa na haki, ni sala inayogubikwa na staha, ni sala inayogubikwa na uadilifu. Kwa hiyo wana UKWAKATA wote, palilieni fadhila hizo. Na katika kuimba kwenu, basi hakikisheni kwamba mnaimarika katika utakatifu. Na mkiimarika katika utakatifu, mtakuwa kweli mashahidi wa Kristo.